Tujaribu kuishi na watu wengine, unaona? Maana hichi hapa kinaisha hiki. Si tupo leo lakini kesho hatupo. Kwenye sanaa na pia kwenye maisha yoyote ile ambayo tunaishi sisi. Gave alikuwepo mfano ulioko hai. Sasa alikuwa ni star. Leo nani Gave tena? Ndio hivyo, akizikwa leo, akizikwa kesho, kuisha habari. Leo ni siku nzuri sana wapenzi watajizama. Watamazaji, tutajizama. Leo nimekuja na msanii wenu special sana, iko nyuma ya screen yenu. Nafikiri
Serious.
singwa nitangaza tena msanii gani nimekuwa cheka cheka hivi, kwa cheka cheka ovyo msanii wenu kwa kutambulisha. Japokuwa mjamuona lakini iko nyuma ya kamera, tutamuona sasa hivi. Aya, nganga jitambulishe wewe ni nani?
Vipi hali? Uko poa?
Wewe tena ulikuwa uniuliza mie. Mimi niko sawa.
Uko fresh? Bwana, time hii hapa nipo na Echiba Samaki ambaye tutapiga naye mastori bwana, kama jinsi alivyomaliza kujitanguliza hapo. Bwana, mimi ndo yule yule nisijulikana, najulikana tu kwa jina, naitwa 0925 na leo nipo na Echiba Samaki. Bwana, tuanzie hapa bwana. Oh. Niambie swaga nyingi.
Swaga kabisa, mimi sina muda wa kunungunyika, wa huzuni huzuni. Mimi swaga kwenda mbele tu.
Lakini time hii hapa wasanii wengi wapo kwenye huzuni. Wewe kwako mbona huzuni haipo?
Mimi sina huzuni bwana. Kuna vitendo vinatendeka ambavyo mimi sitavitaka, ndio maana sina huzuni.
Vitendo gani ambavyo vinatendeka?
Ni vitendo vya unyavu, ukatili wenye kupitiliza wa wasanii ambao ni wana, kuliko kuvuta bangi, wanavuta bangi na mayai pamoja na majani ya ngomba. Wakichanganya vyote kwa pamoja inaleta gangi ulevi ambayo inawapelekesha kufanya vitu ambavyo havitakiwi kutumikwa kwenye macho ya binadamu.
Okay, sawa. Leo ni siku ambayo Mr. Gave anaenda kulazwa sehemu ambayo anastahili, kwa sababu tumie kauli watu wanasema kwamba leo ni siku yake ya mazishi. Okay, na tumeona All Stars zimekuwa ni nyingi. Kwako wewe unazungumziaje swala hili? Maana wasanii wengi wamelipokea, lakini tafakari yako wewe iko vipi?
Wende nunusu kulwa gravity wa. Ndio maana ulikuwa uniuliza mimi sina huzuni. Basi acha niweke huzuni. Acha niweke huzuni. Mimi naweza kuzungumza kwamba kwa sababu ya ma All Stars zenye zimefanyika kwa ajili ya mwenzetu Gave, msanii kutoka ndani ya Jamhuri Demokrasia ya Jamhuri ya Kongo DRC, naweza nikasema kwamba sisi tunayo manunguniko sana. Lakini pia katika manungunungu ni yenye yetu manungunungu, sisi tukasema kwamba acha tufanye ma interview na tufanye All Stars. Katika All Stars ambazo zimefanyika humu nimezisikia sana tu, ni nyingi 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 sana. Lakini kuna ma All Stars na All Stars zenye zimefanyika. Ni tu bana bwana, nibe kuna unyabu umefanyika humu ambao binadamu wakiuangalia kwa macho watasema kwamba ni ukatili upitilizwa sana. Inatakiwa kitu kiingie katikati ili ufanyiwe utafiti wa wasanii, waangalie kama kuna vikali wanavuta.
Okay, sawa, lakini tuwe kwanza kidogo kwenye serious, maana ukiwa kwenye mood hiyo nadhani hapo hii interview ya leo haiwezi kaisha, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nacheka sana. Okay? Sawa, tuanzie hapa. Kama jinsi ambavyo tulivyotanguliza, All Stars zimekuwa nyingi, lakini pia kulingana na msiba huu kumekuwa na comment tofauti tofauti za watu dhidi ya huo msiba ambao uliopo kwa sasa hivi. Kila watu wanaweka msiba kwao kwao. Labda kwako wewe unazungumziaje kwanza msiba huu na hali halisi ambayo inajitokeza kwa wasanii wenzetu?
Sasa mimi naweza nikasema jambo moja ya kusema hivi. Mimi ma All Stars nimeziona. All Stars nimeziona na pia misiba inayowekwa pia niko naiona. Katika kuona hiyo misiba baba, niseme tu kitu kimoja ya kusema kwamba All Stars wasanii wamefanya, kuna All Stars ya Kizoboi, lakini pia kuna All Stars za wengine ambazo wamefanya fanya mpaka ya 14 nilisikia, zone ya 14 kuna nimesikia. Lakini zimeimbwa imbwa katikati ya wamoja, kuna wamoja wameimba verse nzuri nzuri na wengine waliweka kama utani mle. Maana tukienda maisha ya rili kama hii moya ya 14 hii All Stars ambayo wamefanya vijana wa zone ya 14. Bwana. Tulimulila lakini mzee, ukisikia hata unaona unaweza cheka na huko kumsiba bwana. Kuko verse moya mle yenye napigwa kama ingekuwa kafara ungenitoa mimi.
Yaani kuna vitu vimoja hata kama ulikuwa unalia, unasikia tu na unacheka. Mtu yuko na store kwenye verse eti, yaani kama rafiki yangu ingekuwa kafara ungenitoa mimi. Kwa sababu wewe siku yako unaisahau kama na wewe iko inakusubiri.
Lakini hilo ni kama kuonesha upendo.
Kuonesha upendo, hakuna anayejichukia. Twende maisha ya real bro, hakuna ambaye anajichukia. Hakuna, ambia tu babu yako leo, umwambie tu babu ushazeeka, unatakiwa ukufe sasa. Kama hata kuvulia nguo. Lazima razi yoyote ile ambayo iko kwenye mwili wake akutolee. Maana kama upendo upo, sio upitilize, ule umepitiliza. Ya, kila mtu hapa lazima ana siku yake ya kufa. So unasema kwamba uanze kutangulia siku ya mwenzako, wewe ndio uanze kuitangulia. Kwa kalenda gani? Wewe ndio ulitengeneza kalenda. Na All Stars ya huko juu nimesikia ya Kizoboi pamoja na Banyagomani. Mle mliimbiwa kweli, lakini kuna wasanii ambao walifanya mistake mle. Mimi sijapenda kitikio ambacho kimeimbwa mle. Kitikio sijakitaka kabisa. Ila nilipenda kwa sababu katika kitikio kuna msanii mzuri ambaye ni Fiston Chumbo alikitengeneza. Yani katika ile kitikio akaweka manjonjo ili kipendeze. Lakini wangekiacha kama vile vile, kisingekuwa sawa. Lakini pia kuna msanii aliimba vibaya. Aliimba verse ya mwenzake. Kuna msanii ambaye anaitwa Folo Bugatti, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kumwimbia Gave. Ukiangalia vizuri, yani msanii wa kwanza kupandisha wimbo wa huruma sijui wa kulia Mr. Gave, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Alipofikaga tu Kongo na wimbo wake ukapanda. Kwa hiyo mle mna maneno yake ambayo Nyagomani aliiba na akaimba kwenye All Stars ya Kizoboi. Aliiba maneno yote ambayo aliimba mle, aliyaiba kutoka kwa Folo Bugatti. Kwa hiyo kile kitu kidogo mi kwangu sikukiona vizuri. Lakini pia tuzungumze kuhusiana na hii misiba, kuwekaweka misiba kila sehemu. Hapa kuna watu bro wanafanya vitu kama utani utani, wanachukulia kifo kama utani utani hivi. Mimi sijui kama katika maisha yao wako watafuta nani, wanaona kwamba dili ya kutafuta hela ipo kwenye msiba, sijui. Maana kuna watu ambao wanaweka misiba ambao sio ndugu zake. Hata kama upendo. Hebu niambie mfano, tunaenda mfano ulioko hai. Nasikia hapa ndo kwao na Mr. Gave, ndugu zake wako pale. Wameweka msiba wao. Lakini pia pale pale kuna msanii wetu ambaye ni Nyago, na yeye pia ameweka msiba wake na yeye. So unaona kama ina maana ni vitu ambavyo havi make sense yani. Ukiviangalia kama msanii na yeye anajitafutia brand. Au tuseme kwa sababu aliendaga kufanya naye collab, ndo maana aliona kwamba hapa tayari tushatengeneza na undugu. Acha niweke msiba. Ila sio hivyo. Pale kwa Nyago na kwao na Mr. Gave ni karibu. Kwa nini tusichukue maamuzi ya kusema kwamba sisi ni wasanii? Twende tujikusanye sisi, twende kutinda msiba kwao na ndugu yetu. Sisi twende kama wasanii, sisi peke yetu, twende na mchango wetu, twende tumlie ndugu yetu kwao. Sio kila mtu aweke msiba kwake. Kwa hiyo kila msanii ukijisikia unaweka msiba kwako, msiba anaweka ndugu. Na sisi ndugu zake ndio anatakiwa wajue kwamba kweli wasanii wapo. Sio na wewe uanze kulia, ina maana na huko unaomba mchango wako ili ujue na wewe kisi utajibeba. Ina maana sisi tukija kwako unakuja tunakuachia mchango wetu ambao tujue kama tunakuja kupatia wewe ni ndugu yake wa namna gani. Mchango unatakiwa familia ndio ipewe. Sio mchango unatakiwa eti kwamba kwa sababu wewe ni msanii na mimi najisikia yangu nitaweka msiba hapa bwana. Na mimi waanze kia kunichangia hapa. Kisha mwisho wa siku tudanganya sema ule mchango utaupeleka kwa ndugu zake. Hiyo haipo hii. Tulishawastukia wasanii wengi sana hapa kambini. Wakifikaga kipindi cha matatizo hivyo, tunawajua sana wazee wa kula dili wa.
Lakini hii ipo tofauti kidogo na swala zima la maradhi ambayo wasanii wanakuwa wanapitia, kwa sababu tukiangalia mwezi huu wasanii wawili tayari wamekata kamba. Katika nchi ya DRC tumempoteza Mr. Gave, lakini humu Nyarugusu pia Chris naye kapotea. Lakini hii inatengeneza kitu gani kwako wewe? Kwa sababu tukiangalia wasanii wengi wanakuwa wanashiriki katika issue zima ya misiba, lakini sio katika upande wa maradhi. Labda kwa kuona hisi changamoto iko wapi?
Tuseme tu kweli kwamba binadamu siku zote mimi naona kwamba sisi hatukamiliki kabisa. Nimeshaanza kuliona hili. Maana sisi kukamilika kwetu ni pale ambapo ni mtu akipata tatizo kubwa ndio unajionyesha kwamba na wewe tuseme unamjali. Kwa hiyo mtu akiwa ni mzima atuoneshe ule moyo wa kumjali mtu. Akishakufa ina maana ndo tunamthamini. Kwa hiyo tabia ipo sana tu hapa kambini Nyarugusu ipo. Ina maana wasanii wengi tunasapotiana tukiona mtu amefiwa, amekufa.
Ndio tunaenda kuonesha upendo. Lakini mtu akiwa anaumwa, yeah. Una jamaa niko sikia kama anaumwa, ndio sisi tunakuaga hivyo. Nasikia saa fulani anaumwa, nasikia saa fulani. Ukisikia unaenda saa umwangalie wewe uhakikishe kweli anaumwa ama nini. Sawa. Kwenda kumwangalia mtu sio lazima mpaka umpelekee mchango. Kwani mchango ni lazima? Lakini akikuona pale anasema rafiki yangu alikujaga kipindi cha matatizo yangu. Yeah. Lakini sisi hapa tunachodili, mimi naona hiyo dili ni wasanii sasa wasanii, twende kwanza kwa sisi wasanii. Tuachane kwanza na people. Twende kwa sisi wasanii. Wasanii tushakuwa na hiyo tabia sana. Ina maana tunathamini mwenzetu kipindi amefiwa, amekufa. Ndio tunaonesha upendo wetu. Lakini akiwa yupo hai, anaweza akapigwa na maradhi vipi? Hawezi kufika wala hawezi kuonesha ufanye mchango wako wote. Lakini akishakufa tu, mbona hiyo inakuwa ni dili. Sijui kama tunaonaga nini, sijui kama tunaonaga nini. Kwa hiyo hiyo kitu ipo sana. Kwa hiyo tunakuwa ni wepesi sana wa kujali msiba kuliko maradhi.
Yeah, huu msiba wa Mr. Gave umezua mambo mengi, lakini kuna moja kati ya caption ambayo nilikutana nao Facebook. Kuna jamaa na ameandika, anatumia Nyagomani message, anadai kwamba light ingekuwa ni Mr. Gave amekuambia leo uje kwenye show hapa katika nchi yetu ya Kongo, ungekuja. Lakini kwa kuwa ni msiba haujafanikiwa kuwasili katika nchi ya DRC kuja kumuenzi rafiki yako. Labda kauli hii kwako wewe inakutengenezea kitu gani?
Mimi naweza nikasema labda tunaweza kuwa tunaongea hivyo na labda tunaweza kuwa tunaanza kumshutumu, labda hicho kitu yuko nacho moyoni. Maana tukiangalia vizuri mshikaji hajazikwa. Na kama inaweza kafika sikia leo kuzikwa au kesho, lakini hajazikwa. Pengine labda yeye kuna vitu anavitengeneza yeye kama yeye bana yeye. Maana hapo mpaka ajiamulie bro kuweka msiba yeye kwake. Mimi nafikiri labda hizo pesa anazokusanya hapo kwake labda ndo atapeleka msibani. Labda tuzungumze kwa namna hii. Na kama sio hivyo labda alijisikia kwamba mimi siwezi kumlia Uvira, acha mimi nimlie zangu hapa nyumbani kwangu. Ili mradi watu tu wajue kwamba Nyagomani na yeye ameweka msiba kwake. Labda kwa sababu ni kweli ukiangalia muda mwingine Nyagomani ni mtu wa kwenda, ni mtu tuseme ni mtu wa mwisho kwenda kuonana na Gave na wakafanya kitu kikubwa kama kile. Sio mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kukosekana msibani. Ingalikuwa Follow Bogati ameenda, yeye vipi amebaki? Follow aende, yeye abaki. Na ukija kuangalia hakukuwa ukaribu sana wa Follow Bogati na Gave. Lakini ambao walikuwa ni wapo na ukaribu sana ni Nyagomani na Gave. Kwa hiyo tuseme ni kale ka upendo, labda muda mwingine kale ka upendo fulani hivi kale ambako tumezungumza hapa, tunapana ni ile thamani ya mtu kama ushakufa, ukiwa uko hai haunaga thamani tena. Ila tusubiri tuone pale panapovuja, tuangalie tujue tu ataamua vipi, au aliamua alilie nyumbani kwake au ataenda. Yote inawezekana.
Lakini tukiangalia aliyefariki ambaye ni Mr. Gave alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia, lakini katika All Stars tumeona mwimbaji wa nyimbo za Injili pia naye kashiriki mle. Lakini tuje kwenu nyie mkiwa kama waigizaji, hichi kitu nyie mlikipokeaje?
Sisi kama waigizaji, sisi tunasemaga sisi wote ni wasanii. Kwanza sisi wote ni wasanii, na maana sanaa yetu ni inakuwaga ni amani na upendo. Haijalishi wewe ni mtu wa gospel, haimaanishi wewe ni mwimbaji wa bongo flava, haimaanishi wewe, yani vyovyote vile tukishaitwa wasanii basi kikao cha wasanii tunaendaga wote. Na maana sisi wote ni wasanii. Kwanza sisi kama waigizaji, sisi tumetoa pole yetu kubwa sana kwa familia, kwanza kwa familia, maana familia ndo wana ule uchungu sana. Yaani tuseme kwamba hata tunaweza tukaimba vipi, tukanungunika sana, lakini wanaopoteza kwanza wanakupewa pole sana ni familia. Familia tulipea pole sana na tumetoa pole nyingine kwa kumpoteza shujaa wetu. Maana yule alikuwa ni kama mwami, japokuwa sisi tunafanya sanaa yetu huku ya Bongo Movie, lakini pia tulikuwa tunaangalia waimbaji wetu. Yule ndo alikuwa ni baba wa Uvira. Tuseme ndo alikuwa amelea mziki wa Uvira. Kwa hiyo macho yetu yote yalikuwa yanamwangalia yeye. Kwa hiyo sisi tunanungunika sana na tunahuzunika sana kusema kwamba kupoteza chombo kikubwa kama kile, mwami wa wanamuziki wa Uvira. Sema tumenungunika sana na ndio hivyo ishatokea, yakimwagika hayazoleki.
Lakini kwa namna ambavyo wanatafakari wasanii wa hapa nyumbani na namna ambavyo wanaendesha haya masuala ya misiba, kwako wewe ukiwa kama moja kati pia wasanii ambao wapo hapa nyumbani kwetu, Unawatafakarije wasanii wenzako au wasanii wetu hapa nyumbani dhidi ya hizi tabia ambazo wenyewe wanazionyesha katika hali nzima ya magonjwa ambayo wenzao wanaumwa, lakini pia wanakuwa washiriki mara kwa mara, lakini pia kwenye misiba ndo wanaonekana kuwa wanajali sana? Kwako wewe hichi kitu kwako unakipokeaje? Una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi niseme tu kwamba mimi hichi kitu nimefikiria kitambo sana, kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili, maana hii tabia ni endelevu sana. Mimi nilifikiria kitu cha kusema kwamba wacha tuishi wanavyotaka wao. Wacha tuishi wanavyotaka wao. Kila mtu ana moyo wake. Ukiguswa wewe kusema kwamba mimi bana, mimi sina moyo wa kusema kwamba nimsupport mtu akishakufa, basi anza kumjali mtu akiwa yuko hai. Ina maana kila mtu aishi anavyotaka yeye, kwa sababu mtu akiishi anavyotaka yeye ana maamuzi yake binafsi. Mimi kama mimi binafsi, mimi sina moyo wa kusema kwamba nende nimwangalie mtu akishakufa, kwa sababu ukikufa hutoniona. Ina maana hapo utakufa na zile lawama za kusema shikaji zangu wale mpaka nimekufa hakujaga hata kuniona. Na maana marehemu ameenda na kitu moyoni. Kwa hiyo mimi kama mimi niliamuaga tu niseme kwamba mimi nikiamua kwamba kwenda kumwangalia mtu naenda. Nataka niishi wanavyotaka wao. Aso kuja kwenye mambo yangu na mimi kwake siendi. Maana anayepanga kifo ni Mungu peke yake. Na atakayeadhibu mtu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tuishi tu vile wanavyotaka wao, kwa sababu hatuwezi tukaishi kwa kufosiana kitu kila siku kila siku. Bwana inakuwa kama ni kila siku inakuwa ni la mgambo kila siku. Bwana wasanii tu tunajaliana tukiwa tuko hai. Tunajaliana lakini hatubadiliki. Kwa hiyo kila mtu aishi anavyotaka yeye.
Au labda tatizo ni ule ukubwa ambao walionao wenyewe katika upande wa majina yao. Tayari kuna baadhi ambao majina yao ni makubwa tayari sasa hivi ni mastaa.
Ustaa wao, ustaa unaisha. Ustaa tuachane tu kwanza na kifo. Tuseme kwamba ustaa hii ni kazi kama kazi zingine. Unaweza ukaiacha leo alafu ukapotea kabisa. Watu wakabaki tu kusema kwamba alikuwaga ni mwigizaji huyo, alikuwaga ni star mkubwa huyo, lakini ukaisha. Ina maana ustaa unaisha. Ustaa huu ambao tuko nao kuna kipindi unaenda kuisha. Wapo wangapi walikuwaga mastaa bro? Wameisha na waimbaji na wasikilikigi tena kwamba hao walikuwa ni mastaa wakubwa. Wapo wengi sana, lakini wakina 20% wako wapi? Wamebaki majina tu 20%, 20%. Lakini kama aliishi na watu vizuri, ametengeneza nembo ya kusema kwamba huyu alikuwa ni mtu wa watu. Unajua hata kama ukiacha hiki kipaji kikakutoka, lakini uliishi na watu vizuri, inakuwa ni ile huyu blaza hata kwenye sanaa yake alikuwa ni mtu wa watu. Huyu alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo kipaji kinaisha, sanaa hii inaishaga, tunaendelea na maisha mengine. Hebu tujaribu kwanza kuishi kama binadamu, yani binadamu kama binadamu wengine yani. Tujaribu kuishi na watu wengine, unaona? Maana hichi hapa kinaisha hiki. Si tupo leo lakini kesho hatupo. Kwenye sanaa na pia kwenye maisha yoyote ile ambayo tunaishi sisi. Gave alikuwepo mfano ulioko hai. Sasa alikuwa ni star. Leo nani Gave tena? Ndio hivyo, akizikwa leo, akizikwa kesho, kuisha habari. Na tayari amekufa, tayari anaitwa ni marehemu. Kwa hiyo hakutokuwa Gave tena. Kutakuwa ni Gave marehemu. Kwa hiyo pale sanaa yake ndio imeisha hivyo. Kwa hiyo kama alijaribu kuishi na watu vizuri, yale mazuri yake ndo yatabaki yanazungumzika. Mshikaji japokuwa ndo hivyo, lakini kama kutapatikana wengine wawili kama ule mshikaji, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Fresh. Basi kwa kumalizia, mimi natamani utoe message fupi kwa wasanii wote ambao wanasapoti mziki wetu wa Kibembe, maana kuna kauli inasema Ibembe to the world. Kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wasanii wetu kwa ujumla?
Mimi nadhani nikasema kwamba si tunaombaga kwanza support. Vile tunavyosapotiwa Bembe to the World, mimi najisikia raha sana. Na kama kuna mwingine anajisikia raha tunavyosapotiwa, basi huyo ni mwenzangu na mimi. Maana bila wao Wabembe, sisi hapa mastaa wa Kibembe hatupo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa masapota wa Bembe to the World kwa kutufikisha huko ambako wameanza kutupeleka. Maana tulikuwa tuko chini miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunazungumzika duniani. Bembe to the World, Bembe to the World. Kwa hiyo mimi niseme tu star yoyote wa Bembe to the World basi ajipige kifua cha kusema kwamba kazi anayoifanya inaonekana. Na hasikate tamaa, azidi kufanya kazi yake huku akijua kwamba siku moja atoboe na yeye azungumzike na awe mmoja wapo wa mastaa wa Bembe to the World. Vitu kama hivyo. Mimi nawapenda sana star, Wenzangu nawapenda sana, ijapokuwa tuna kale katabia tabia ketu, ili siku moja tuje tubadilike, lakini kale katabia ketu kale ka kutokujaliana. Lakini mimi nawapenda sana na tufanye kazi kwa bidii, kwa umoja. Tusiwe kama wenzetu wa Uvira, upo na mwenzako leo lakini uko naye kwa fitna. Kwa hiyo tubadilike, tubadilike. So wa Uvira, sio wa Kongo tu, mpaka hapa kambini Nyarugusu na Malawi na kambi zingine. Yaani Bembe to the world, popote walipo wawe na upendo na amani, maana sanaa inasema tu na upendo na amani ndo tutajenga sanaa yetu. Kila mtu anapambaniaga nafasi yake. Sio kupambana kwenye nafasi ya kusema kwamba nimtoe aliyokutaniwa ili wewe uchukue nafasi yake. Hakuna bro. Sasa wewe ukitaka kuwa yeye, sasa yeye akuwe nani? Tafuta nafasi yako wewe kama wewe. Sio kwamba utafute nafasi ya yeye ambaye alikuwepo pale. Wewe ukipambana utakuja kumpita, utaenda. Lakini sio kupambana kwa kusema kwamba nimwangushe halale ndo mimi niende. Tupambane kwenye sanaa. Sanaa ni mapambano. Akiandaa hili unaandaa hili, akiandaa hili unaandaa hili. Ili mradi sanaa tunaenda mbele. Kule kuzungumzika kwetu mtandaoni kwa kubishana ndo kuendeza, ndo kupeleka sanaa yetu yani. Vitu kama hivyo.
Okay, poa. Nimeshukuru sana kwa kampani yako siku ya leo. Mimi niseme kwa leo tuishie hapa. Huyu ni Echiba Samaki, nadhani yake ya moyoni ameyatoa na umeyasikia. Bila kusahau hii ni ISTV. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania. You can call me MKA0925. Na nyuma ya kamera sehemu nyingine nipo na KZ Creative akishirikiana na kampuni nzima ya ISTV. Ciao.
ISTV.